Hello guys, hello, hello, hello. How are you doing guys? Mkwaze? First of all, I just want to thank God for the gift of life. Ametupatia uhai and ametulinda mpaka saa hizi bado tuko wazima. I really appreciate him kwa sababu yeye ni mwaminifu. And then pia nataka kuwashukuru guys for your prayers, your support. Yeah? Tumekuwa pamoja na nyinyi in this journey. God bless you so much kwa sababu hamjaniachilia, mmekuwa pamoja na mimi. Mbarikiwe sana na Mungu awatendee mambo makubwa tena sana. So once more, most welcome guys, most welcome. Karibuni sana. And before we continue, kama wewe ni mgeni hapa hivi, maybe haujawahi subscribe, eh? You are coming here for the first time, eh? Make sure umesubscribe kwa hii YouTube channel tafadhali, and make sure you like the video as we continue watching and listening chenye kiko ndani siku hii ya leo. Sasa the reason why I'm here, it is because we have great news today. Leo tuko na great news. Sijui nitasema ni breaking news ama ni news gani, but sahizi tuko na great news. God amekuwa faithful, amekuwa wonderful, na yeye kweli ni mkubwa. Pia mimi wacha tu niseme ya kwamba amenitendea makubwa, wacha tu niseme hivyo. Amekuwa pamoja na mimi kwa safari, kila kitu amekuwa pamoja na mimi. So ile kitu yenye niko hapa nayo guys, it is because ya my brother Dante. I think juzi nilikuwa live hapa hivi, na wakati nilikuwa live niliweza kuongea about mambo ya Dante vile alikuwa amearestiwa, na nimekuwa nikifanya juu chini kabisa kwa sababu ni kitu ambayo imekuwa ya kuchokesha. Kusema ukweli imekuwa ya kuchokesha tu kabisa, mpaka hata mkiangalia macho yangu inakaa kama red, sijui nitasema ni kama red nini, kwa sababu ya kuzunguka huku na kule, nikijaribu kuhangaika huku na kule to make sure kila kitu iko sawa na mambo yote iko chonjo. So nimekuwa nikifanya communication huku na kule nikijaribu pande zote, na tulikuwa tumeongea na Mazuri, I think mlisikia wakati tulikuwa tuna communicate pale, na Mazuri akaniambia utaweza kuongea na Pastor Prince pale hivyo, na mambo imekuwa sawa. After communication tuliweza kuongea na Mazuri na tukajaribu kutafuta venye tunaweza kusaidia Dante katika sehemu yenye alikuwa ama ako, eh? Lakini nitasema alikuwa kwa sababu we have great news right now, eh? Tukaweza kumsaidia. Sasa ile kitu yenye iko, tulipata msaada kwa sababu Mazuri, kwa ile sehemu yenye Mazuri yako na kwenye Dante alikuwa amepelekwa ni mbali kidogo, whereby sasa ilibidi Mazuri atumie jamaa yake mmoja ambaye ako area za Dar es Salaam kule ndani kabisa, ambaye mwenye wanafahamiana vizuri sana, wenye wanaweza saidiana, na akaweza kunitumia namba yake. We have been communicating and this guy is very awesome. Amefanya kazi nzuri sana kwa sababu wakati tuliweza kumpatia huu mwito aliweza kuitika na akakubali kufanya kazi pamoja nasi kwenda kusaidia Dante mahali penye Dante alikuwa amepelekwa. Na amezunguka, kusema ukweli amezunguka kwa sababu unajua sasa hii ilikuwa ni mambo na mwenye tulikuwa tuna communicate wakati Dante alikuwa amekamatwa, mwenye tulicommunicate na yeye yule askari alinipatia namba, na namba hii nikatumia Mazuri. So from there Mazuri ndiye akapatia huyu jamaa hiyo namba. After wamesha communicate na huyu askari wa Tanzania, Mazuri akapatia huyu jamaa namba, wakaenda kama wamecommunicate hivyo mpaka wakati waliweza kufikiana. Na wakati waliweza kufikiana, kwa sababu pia ni kitu ambayo ilichukua muda. Ni kitu ambayo ilichukua muda, na pia mnajua tu vizuri ukienda mahali penye haujui, unaambia kwamba kuja katika area fulani na hauifahamu vizuri, unaona. So hiyo kitu imekuwa very tirelessly kwa sababu imefika mpaka tuliweza kucommunicate na maaskari wa pale kwa mpaka pale Namanga, kwa sababu hao ndio wanapitisha watu wakiingia katika nchi ya Tanzania. So lazima unapopitishwa pale unasema ya kwamba unaenda katika area gani na unaenda kukaa muda gani katika hiyo area. So pia hao wametusaidia pakubwa zaidi kutuelezea ama kutuelekeza katika kila njia ambayo Dante aliweza kupitia na kuingilia pale. Unaona? Kwa hivyo ni kitu ambayo imekuwa mzito, but we thank God. We thank God hata kama imekuwa mzito hivyo, Mungu ameweza kuonekana. Mungu ameweza kuonekana. So jamaa wetu aliweza kufika pale. Alipofika pale wakaweza kuongea na wale maaskari. Aliweza kuongea na wale maaskari, na for sure tumekuwa na shida kubwa kabisa. Tumekuwa na shida.
But Mungu ni mwaminifu, hata kama kuko hivyo, Mungu bado ni mwaminifu. Unaona? Mungu bado ni mwaminifu. Kwa sababu tuliweza kutoa shilingi 200,000. Tuliweza kutoa shilingi 200,000. Hiyo ni pesa ya Tanzania. Hiyo ni pesa ya Tanzania, 200,000. Sijui kama mnajua 200,000 ni pesa ngapi kwenye mnafahamu. Nyinyi mtafanya hesabu yenu huko, nyinyi mnajua. Sita Kenya lakini si mnajua. But ile pesa yenye tuliweza kutoa pale ilikuwa shilingi 200,000, yani 200,000. Hiyo ni pesa ya Tanzania. Hiyo ni pesa ya Tanzania. Na hiyo iliweza kutolewa baada ya kuvurugana, kusukumana kidogo pale, kwa sababu wanatuambia oh, jamaa mbona amepitisha zile siku ambazo alikuwa anafaa kae katika nchi hii yetu ya Tanzania. Alafu tena to make the matter worse, pia jamaa amekuja katika nchi ya Tanzania, hana stakabadhi za kufanya shughuli yenye anafanya huku, anaanza kuingia kwa street kwanza kusanitize watu, whereby sisi kama wana Tanzania hatukuangi na hizo vitu katika hii nchi yetu. Zinakuanga prohibited. Si ati mtu anatoka kwenye ametoka alafu anakuja anaanza kufanya vitu zenye anafanya hapa. So jamaa waliweza kuongea naye, na ile kidogo ambayo niliweza kuwa nayo pia nikaweza kuwatumia pale na wakaweza kushughulika. Na pia wacha tu niseme mazuri mazuri, Mungu akubariki sana, umefanya kazi mzuri, Mungu akutendee makubwa pia. Na kwa huyu ndugu yako, huyu rafiki yako ambaye pia tumekuwa tukitembea pamoja naye, hakuniitisha ati pesa ati oh, DMK leta pesa fulani ati ndio nikushughulikie. Mimi baada ya kumpatia tu pesa ya nauli hapo, hiyo mambo iliishia hapo. Na ile pesa sasa yenye tuliweza kushughulika na pamoja na mafans wawili. By the way, kuna mafans wawili ambao wametusupport. Wacha tu niseme hivyo. Kuna mafans wawili ambao wametusupport pia pakubwa. Mungu awabariki tu kabisa. Mimi ninapoona mafans mkifanya hivi nashukuru tu Mungu kabisa. Wametusupport na wametoa kidogo yenye walitoa na sisi tukatoa kidogo yenye tulitoa. Na sasa hivi nataka kuambia kitu moja. Nataka kuambia kitu moja. Dante aliweza kutolewa katika kituo cha polisi. Aliweza kutolewa katika kituo cha polisi kwa sababu alishikwa akapelekwa katika police post. Unajua sasa lazima kuna kuanga na hizo, na huwezi kaa kwa police post kwa hizo siku. Unatoka pale, kwa alipelekwa pale katika kituo, I mean police post, akakuwa transferred akapelekwa katika sasa police station. Kuna police post na police station. Akapelekwa police station, huko ndio amekuwa na ameachiliwa. Na vile ameachiliwa, nataka mjue kwamba lazima kuna zile sasa mabarua ambazo sasa anza kufanyiwa barua za kufanya nini? Anza kuprocessiwa mambo ya kutoka huko. Tunaitanga returning sijui passport, vitu kama hizo za kurudi sasa katika Kenya. Hizo lazima zianze kuaccessiwa tena, zishughulikiwe, zipatikane. Lakini sasa mnajua vizuri sana we are on a weekend. Hizi ofisi hazifunguliwangwi on weekends. Sasa imesemekana mpaka Monday hizo shughuli zote zifanywe Monday, then zikishafanyika hivyo Dante aweze kutoka katika nchi ya wenyewe arudi Kenya. Hivi ndio tuliweza kuambiwa, na hiyo ndio ripoti ambayo nimeweza kupata. Maana tumeweza wakati huyu jamaa aliweza kufika pale, pia mwenyewe tuliweza communicate na hao maskari. Lakini Kiswahili chao bana kigumu. Lakini si kigumu, kiko sawa. Najua sisi ni Wakenya. Tuliweza communicate na wao, wakaniambia vile mambo ilivyo. Wakaniambia siku nyingine mtu akienda katika nchi ambayo haifahamu vizuri, mtu huwa anatulia, unakuwa calm, na pia kujaribu kufuatilia zile sheria ambazo ziko katika hiyo nchi. Ama kama hauzijui, jaribu kuulizia, ulizia wale watu ambao mko na wao hapa, huku huwa mnakaa vipi? Ni vitu gani ambazo hamfai kuzifanya huku na ni vitu gani ambazo mnafaa kuzifanya huku. Sio wewe kuingia pale na kuanza kufanya zile vitu zenye moyo wako unakuambia tuanze kuzifanya. Ama unaanza kufanya zile vitu ambazo umezitoa kule kwenyu, unaanza kuzipeleka pale. Unaona? Hata msichana anapoolewa anachanga mambo ya nyumbani kwao, anaanza kufanya sasa mambo ya kwake sasa pale katika ile nyumba. Anakuwa na sheria zake pale katika ile nyumba. So tunashukuru sana pia kwa maombi yenu. Umekuwa pamoja nasi, mmeshirikiana pamoja nasi. Mungu awabariki tu kabisa na awatendee makubwa zaidi. So ile kitu yenye iko Dante saizi venye tunazungumza saizi, hayuko kwenye kituo cha polisi. Alikuwa released, na baada ya kukuwa released ikasemekana kwamba amepewa siku 2 kwa sababu ilikuwa hii ni weekend. Na hii weekend ikiisha, hizo aprocessiwe hizo vitu, returning passport, alafu kutoka hapo Dante aweze kurudi katika Kenya, Atoke katika nchi ya wenyewe, kwa sababu hiyo nchi si ya kucheza. Saizi mnaona Suluhu venye amekuwa tough kulingana na zile vita ambazo tumekuwa nazo pamoja na wao wa Kenya na wana Tanzania, kumekuwa na vita kabisa. So hiyo confrontation inaweza fanya pia mtu Mkenya ambaye akiwa ako huko akifanya mistake tu kidogo, hata kuuawa inakuwa ni rahisi kabisa. Unaona? Kuuawa inakuwa ni rahisi. Hata nashukuru Mungu ya kwamba wale hawakuwa magaidi, kwa sababu kama wangekuwa ni magaidi sasa hivi hata sijui tungekuwa tunazungumza kitu gani. Hata sijui kama tungepata Dante, hatungepata Dante. But Mungu ni mwema kabisa. Alafu kitu kingine nataka kusema pia, hizi process pia kama hauzijui nakwambia, hey, shida. Kwa sababu kuna pia ambayo mahali ambapo tumeweza kusaidika. Mahali ambapo tumeweza kusaidika pia ni pale kwa mpaka. Kwa sababu wakati mtu anapotoka katika, tuseme katika nchi hii anaingia katika nchi nyingine, kila kitu inakuwa processed pale kwa mpaka. Unasema ya kwamba unaenda katika kijiji fulani, unaenda katika sehemu fulani, unaenda kukaa siku fulani, muda fulani, then kutoka hapo mimi nitarudi siku fulani. So these people ambao wako pale kwa mpaka, hao maaskari wao pia wanakwanga wanajua kwamba wewe wako na rekodi yako. Wako na rekodi yako, na hiyo record inaonyesha kwamba wewe ni mtu fulani, unaenda mahali fulani, utakaa siku fulani, unaona vitu kama hizo. So wako na record ya kila mtu mwenye anaingia pale ambaye ni mgeni, unaona, ambaye ni visitor katika hiyo nchi. So hao watu walitusaidia, hao maskari walitusaidia kabisa, even though pia unajua lazima wangechotwa kitu kidogo pia. Huwezi enda tu pale unaambia nataka rekodi ya mtu fulani, oh, alafu kutoka hapo wakupatie, wakikupatia, oh, atutoke tu hivyo. Lazima unawachota ka kitu kadogo. But we thank God, pesa ni maua. Pesa ni maua na huwa zinakuja zinaenda. Na wakati umesaidia mtu kwa hizo pesa, hujapoteza. Mimi nasemanga hujapoteza. Na ni vizuri kusaidia huyu mtu wakati kuna uwezo wa kumsaidia. Unaona? Inakuwa ni vizuri. Unajua watu wengine wanakuanga tu ni wa kuzungumza, watu wa kujudge, lakini hawajui vile mambo inaendelea kwa ground. Unaona? Ni vizuri unapokuwa na ule moyo wa kusaidia mtu, saidia tu. Alafu usianze kujudge kusema ya kwamba oh, fulani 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 fulani. By the way, mimi hata nilikuwa nimeshushika tu kabisa na watu, kwa sababu unapata watu wanaongea mambo. Nakwambia watu wanazungumza mambo, ati sijui Dante ni gaidi, sijui Dante amefanya nini, Dante amefanya nini. Mtoto wenyewe ako mahali anaumia, eh? Mtoto wenyewe ako mahali anaumia. Anapigwa na baridi. Hata hajui atakula nini pale. Na mwingine ako tu pale anasema Dante ni gaidi. Dante sijui ni nini. Dante sijui, wachana na Dante. Wacha akufie huko. Unatoa wapi hizo, yani unatoa wapi hizo nguvu za kusema kwamba wacha Dante akufie huko? Ati Dante ni gaidi, wacha acha kuja achukuliwe na wakina Chorea. For sure. Kwani na wewe una mtoto ambaye umezaa, huna brother? Hey. But all in all, we don't judge. We don't judge. Mimi wanasema mtu akisema mambo hiyo ni yake. But all I know is that Mungu ndiye akona neno letu la mwisho. Mimi nashukuru sana kwa sababu hata kuna wale ambao walizungumza. Walizungumza, hawakusaidia mahali. Hata hiyo mazungumzo yao ambayo ni ya kuchafua haijasaidia mahali. Mwenye ametusaidia ni yule mwenye amechip in, na Mungu wetu ndiye ametusaidia mpaka mahali ambapo tumefika. So mimi nataka kusema ya kwamba Mungu awabariki tu kabisa. Kama umetusaidia, ikuwe ni kwa maombi, ikuwe na kwa usaidizi wote, hata kama ni wa shilingi, mafans hao ambao wameweza kutusaidia, Mungu awabariki tu kabisa.